Ni kweli kwamba tumebakisha masaa machache kuelekea kwenye mechi yetu ya kwanza, mechi muhimu kabisa ya mashindano haya ya AFCON, mashindano ambayo tumekuwa tukiyasubiri kwa muda mrefu. Kwa upande wa matayarisho yameenda vizuri, kila kitu kiko vizuri, na matarajio yangu ni kwamba tumebakisha kipindi kimoja cha darasani kujaribu kukumbushana na wachezaji yale ambayo tumeelekezana na namna gani tunauendea mchezo wetu huu muhimu dhidi ya timu ya taifa ya Mali. Lakini kwa upande wa ufundi, mbinu, kila kitu kiko tayari kwa ajili ya mechi hiyo. Mpaka kufikia kipindi cha mwisho cha mazoezi cha jana, hali ya wachezaji ilikuwa juu sana, iko juu. Wachezaji wote wana hamu ya kucheza mechi na hii inanifariji mimi kama coach kuona kwamba wachezaji mechi wanaitaka na wako tayari kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo kwa upande wa morali wachezaji wako vizuri sana na ni matumaini yangu kwamba watafanya yale ambayo tunaelekezana kwa ajili ya kupeperusha bendera ya nchi yetu vizuri. Kutambua haya ndio maana tulikuwa tumeondoka na msafara wa wachezaji 25 kuja nao kwenye mashindano na wanaotakikana kucheza kwenye mashindano ni wachezaji 21. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, muda ni mrefu, chochote ambacho kingeweza kutokea kwenye matayarisho. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna wachezaji kadhaa ambao watakuwa sio sehemu ya mchezo huu wa leo, na wengine watarejea kwenye mechi inayofuata na wengine huenda wasirejee kwenye mechi inayofuata mpaka mechi inayofuata ama mechi nyingine. Lakini tulijiandaa kwenye kila hatua. Kuna taarifa ambazo tumezijua tangu mwanzo. Kwa mfano taarifa za kadi, tunafahamu hizi taarifa za kadi kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa na kadi na wasingekuwa na sehemu ya mchezo huu wa kwanza, otherwise labda kanuni zingekuwa zimebadilika, kwa sababu tulishapitia jambo kama hili wakati tuna qualify kwenda kwenye World Cup. Clara alipata kadi nyekundu Zanzibar na ile kadi ilitumika mpaka kwenye finali za kombe la dunia kule India. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tukifahamu kwamba Opa alikuwa na kadi na vile vile Chris alikuwa na kadi. Kwa hiyo wangemisi hiyo mechi moja. Kwa hiyo sio taarifa kushusha kwenye upande wa sisi technical staff, ilikuwa tukifahamu na tayari wachezaji hao hawakuwa sehemu ya mpango wa mechi yetu ya awali kwa sababu ya hiyo kadhia ambayo wako nayo. Lakini tunaamini kabisa kwamba baada ya mchezo huu watakuwa wamemaliza adhabu yao na watakuwa sehemu ya timu kwenye michezo miwili ambayo imebakia. Isipokuwa kitu ambacho hakikuwa kwenye mpango wetu ni Clara Luvanga. Clara amepata majeraha ya mguu mazoezini juzi, na mpaka jana madaktari walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba anaweza kurudi katika hali yake, lakini kwa bahati mbaya mpaka imefika asubuhi ya leo Clara ameshindwa kurecover na yeye hatakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo yeye ndo ambaye ametufanya tuingie kwenye kazi nyingine mpya ya kujaribu kutengeneza nafasi au kuziba nafasi yake ambayo haitokuwepo. Lakini yote kwa yote naamini panapo majaliwa atarecover na atakuwa sehemu ya mchezo kwenye mechi ambayo inafuata. Kwa katika sura nyepesi ni kwamba timu yetu leo baada ya muda mrefu sana itawakosa washambuliaji wawili ambao walikuwa wakiongoza timu takriban michezo 7 iliyopita, kwa maana ya Opa na Clara, lakini nafasi zao zitakuwa filled na wachezaji wengine ambao tumewaandaa kwa muda mrefu, wanajua nini cha kufanya na watafanya kitu kizuri. Kubwa jingine ni kwamba katika michezo karibuni mitano iliyopita hatukuwa na Singano, hatukuwa na Enekia, na wao tayari wameongezeka kwenye squad yetu, na naamini leo watakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tunapoteza wachezaji wawili, lakini pia tunapata wachezaji wengine wawili. Bahati mbaya tu ni aina ya nafasi ambazo wanacheza.